Mimi kuna kitu bado nikoroga nikiangalia kwa news sioni nzuri, kwa sababu wale watoto, ile shule iliposhika moto ilishikaje moto mwanzo? Kwa sababu walinzi wako, na kama walinzi wako, kuna madirectors wa shule, kuna mwenye shule pia. Watoto 150, hata kama wataruka kwa fence, wataenda wapi? Hawezi enda kilomita nyingi sana kukimbia. Hata akiruka kutoka hapa pale tayari ashasimama, anajua nini inaendelea huko nyuma huko, hata kama anastuka. Yaani sasa hatujaambiwa watoto ni wangapi wamekufa, wazazi bado wanangoja, na sisi tunategemea serikali, na serikali hawezi kutuambia ukweli. Anasema watoto 10 na sijui ni 20, sijui ni 30, lakini ni lini tutajua kiini cha moto kuwaka shuleni ilikuwa ni nini? Kwa sababu hatutapoteza watoto miaka nenda miaka rudi, kisa na maana hatujui moto inatoka wapi. Tulipoteza Bombolulu, Masera, Kyanguli na bado tunazidi kupoteza. Ni nani amesembea? Ni serikali ama ni wenye wanahusika? Kuna wale wanahusika pia wako shuleni kama mawatchman. Ha? Kwani hii shule haina watu wa kuprotect hiyo shule? Shule watoto wanafungua shule ndani. Walipita na wapi hao watoto kama sio dirisha? So mwenye sababu tuulize hii swali yote ni sio hata tuulize nani hiyo, yani hata imetushinda kabisa, kwa sababu kama watoto hawana usalama shuleni, iko na faida gani hao watoto wapeleke kwa shule ya boarding? So wasome waende nyumbani kama usalama hakuna shuleni. Watoto wasome, ikifika jioni waende nyumbani kwa wazazi wao. Ila naomba tu serikali wachunguze kisa na maana ya hii moto ni nini ilichoma shule. Ni mtu amechoma ama ni stima ilichoma? Mara wanasema ni sola. Sola kutangu lini ikachoma shule sola? So kuna fiche kwa hii mambo ya watoto wa shule. Asanteni sana.
Naona watoto wamekufa. Mimi naona kama ile ni mambo ya majini tu. Serikali ingie kati haraka haraka na ikague. Na serikali ya Ruto pia, sisi tuliingia hapo ndani turekebishe mambo. Bado naona mambo inaendelea vile vile ilikuwa. Inakuwaje mwanamke Mkamba gavana anapatikana na 800,000 huko ng'ambo? Milioni 600, milioni 600. Na vile Ukambani kuna shida saizi hii. Bwana Ruto nakwambia tuliingia kwa serikali yako tunyoshe mambo. Hawezi kuwa business as usual. Watoto wa university wao na watoto wawili wana apply pesa, huyu anapewa, huyu anawekwa kando. Kwa sababu gani? Na Mkamba ameenda na pesa ng'ambo.
Manager, you are out of order. Sema gavana wa Ukambani.
Kuna damu yajengwa kule Ukambani. Damu imekaa mpaka ile pesa inatakana alipo contractor imezaana mpaka imefika milioni 800 na amelipwa. Jamani Ruto, utatupaka matope naona safari hii. So namaliza kwa kusema kwamba Ruto anza kazi. Mdomo mtamu lakini kazi kidogo. Opiyo Wandayi toka uingia kwa power ni stima inapotea tu, stima inapotea tu. Kuna shida gani? Shida ni nini? Shida iko wapi Opiyo Wandayi? Kwa vile ulisema sisi ndio daktari, udokta iko wapi? So naomba Bwana Ruto nyosha nchi tafadhali. Hatukuingia hapo ili mambo iendelee hivi hivi.